Shalom, shalom mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu. Ni ndugu yako mtumishi wa Bwana Geoffrey Martin Kaputa wa Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Niko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Na leo nataka nikuambie vitu vichache vitatu vinavyokosesha imani isitende kazi ndani ya mtu. Vitu vitatu vichache vinavyokosesha imani isitende kazi ndani ya mtu. Kitu cha kwanza ni hofu. Kitu cha kwanza nini? Ni hofu. Kitu cha pili nini? Ni uoga. Kitu cha tatu ni nini? Ni mashaka au wasiwasi. Acha nikuonyeshe haraka haraka. Kitabu cha Injili ya Mathayo. Kitabu cha Injili ya Mathayo. Mathayo sura yake ni ya 8. Mathayo sura yake ni ya 8. Nitakusomea mstari wa 26 tu. Biblia inasemaje? Maandiko yanasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu kwenye lile boti, Yesu amelala, wanafunzi wa Yesu wakawa na uoga, we huoni tunakufa, tunaangamia. Wana wasiwasi, wanamwamsha Yesu, huoni tunaangamia? Uoga unafanya imani isitende kazi. Imani ukiondoa uoga, imani inafanya kazi. Kwa sababu, kwa nini we ni mwoga? Ni kwa sababu hujajua ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Kwa nini we ni mwoga? Hujajua neno la Mungu limesemaje juu ya situation unayopitia. Ndio maana unasema, mtumishi, nikiamini, nikimwamini Yesu, nikianza kuhubiri Injili, mume wangu atanifukuza, mara nitafukuzwa kazi. Unajua kwa nini we ni mwoga? Kwa sababu hujajua Yesu amesema nini kuhusu hicho kitu unachopitia. Unajua wanafunzi kwa nini waliogopa? Hawakujua Zaburi ya 121, Biblia inasema ya kwamba asisinzie akulindaye. Alali. Yesu alilala kwa sababu yuko mtu asiyelala ambaye ni Mungu, halali kwa ajili ya watu. Sasa unapokuwa na uoga ni kwa sababu hujajua Mungu amesemaje kuhusu hilo jambo unalolipitia. Ndio maana wewe una uoga na wasiwasi. Imani inatenda kazi ukiondoa uoga. Ndio maana mara nyingi Yesu alikwambia, kwa nini mnakuwa waoga? Kwa nini mnakuwa waoga? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Ni kwa sababu nini? Imani yako ni ndogo juu ya kile unachokipitia. Watu wenye imani kubwa hawana uoga. Sema amen. Lakini jambo la pili kwa haraka haraka, katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 14. Injili ya Mathayo sura ya 14, nitakusomea mstari wa 31. Mathayo 14:31. Maandiko matakatifu yananiambiaje? Yanasema, mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Huyo ni Petro. Alipoona Yesu anatembea juu ya maji akasema, na mimi niruhusu Bwana nije. Akamwambia njoo. Petro alipoanza kutembea juu ya maji, maandiko yanatuambia kwamba alipoona wimbi linakuja akafanya nini? Akaona wasiwasi. Jambo la pili nimekuambia ni nini? Jambo la pili ni wasiwasi. Alipoona wimbi linakuja akafanya nini? Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Jambo la pili nimekwambia ni mashaka. Aliona nini? Aliona mashaka. Bwana apewe sifa. Aliona mashaka. Alipoona mashaka akaanza kuzama. Unajua kwa nini una mashaka? Hivi mtumishi wa Bwana, ninavyoendelea na wokovu, mbona ninapokemea kemea mapepo ndio ataniumiza? Si mapepo ndio yananisikiliza. Acha mashaka. Tumepewa amri na mamlaka ukanyaga inge na nyoka na nguvu za yule mwovu shetani, hakuna kitakachotuzuru. Mungu ametupa amri na mamlaka. Unao uwezo wote wewe uliyemwamini Yesu. Yesu yuko ndani yako. Unao uwezo wote wa kukanyaga mashetani na mapepo, hakuna kinachokuzuru. Wasiwasi ulionao ni kwa nini? Ni kwa sababu na imani haba. Kwa wasiwasi unaondoa imani kazini. Unafanya imani sifanye kazi. Uliona shaka. Acha kuona shaka. Bwana atatenda kazi kwa viwango vikubwa sana kwa mtu asiyeona shaka. Mtu anayemtumainia. Heri wamtumainio Bwana. Heri wamtumainio Bwana. Unapomtumainia Bwana kwa nguvu zote, kwa uaminifu mkubwa, nataka nikwambie Bwana atatenda kazi. Lakini jambo la mwisho nimekuambia nini? Ni hofu. Acha nikusomee kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 na ule mstari wake ni wa 30. Mathayo sura ya 6 mstari wa 30, nakusomea haraka haraka. Biblia inasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Unajua kwa nini una hofu ya kesho? Kinachopelekea imani isitende kazi ni hofu ya kesho. Nitaishije mtumishi? Nikitoa sadaka hela yangu yote hii nilionayo nitaishije? Nikitoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa nitaishije? Nikitoa sadaka kwa ajili ya injili ili watu wahubiri injili, watumishi wa Bwana wahubiri injili. Unajua mtumishi, natamani sana kuhubiri injili kwa fedha zangu, lakini nikitoa watoto wangu watasomaje shule? Nitawezaje kumalizia kujenga? Unajua kwa nini hofu? Imani haba ulionayo. Haujui kwamba hivyo vitu Mungu alivyokupa amekupa tu kukutega tu ili umpe akuongezee zaidi.
Kwa nini unaendelea kuwa hivyo ulivyo? Ni kwa sababu ya hofu ulio nayo. Hofu ya nini? Hofu ya kesho. Hofu ya nini? Hofu nitaishije? Nitafanyaje? Itakuwaje? Hiyo ndio inayokukwamisha imani isitende kazi ndani yako. Mungu akamwambia Ibrahim, kamtoe mwanao Isaka. Hakuwa na hofu ya kwanza, itakuwaje? Maana ndo mtoto wa pekee. Hakuwa na hofu, alienda kumtoa. Akasema hata zidi nyinyi kuwavika. Mungu anawalisha kunguru, anawalisha ndege, atashindwa sisi? Ni kwa sababu ya imani haba ulio nayo. Barikiwa sana. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Amen.